Filamu inaanza na kisa cha mtoto aitwaye Jack aliyekuwa akiishi na baba yake. Jack hupendelea mno kusoma hadithi na simulizi za majitu na madubwana ya kutisha ambazo marehemu mama yake alikuwa akimsimulia kabla hajaihama dunia. Na simulizi yenyewe ni kama hivi ifuatavyo. Hapo zamani za kale kulikuwapo na mapasta ambao waliweza kutengeneza maharage ya ajabu, na kwa msaada wa mbegu hizi za ajabu basi ungaliweza kwenda mbinguni na kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Na hata walipozipanda mbegu zile, basi mizizi mikubwa ikamea kuelekea mbinguni, na hata walipokwea walijikuta wakitokea kwenye ulimwengu mwingine kabisa, sehemu inayosemekana kuwa ni katikati ya dunia na mbingu, na jina ya sehemu hiyo ni Genchua. Na hapo ndipo yalipokuwapo makaazi ya majitu hayo ya kutisha, na ndipo tunapoona madubwana yakitumia mizizi hii kama njia ya kujia duniani. Basi majitu yale yalipokwisha kuwasili duniani yakafanya umwagaji damu wa kutisha pamoja na kupora vitu vya thamani. Na simulizi hii pia ilikuwa ikisimuliwa upande wa pili kwa binti ya mfalme Princess Isabel. Mama alipomuuliza mwanawe kama simulizi ilikuwa inamwogofya, mtoto alisema hapana. Ndipo sasa mama yake akaendelea kusimulia ya kwamba mwanajeshi mmoja akafanikiwa kuliua moja ya dubwana, ndipo ulipochukuliwa moyo wa dubwana lile, kisha kwa kutumia uchawi mweusi, yani black magic, likatengenezwa taji la ajabu. Mfalme Eric alipokwisha kulivaa taji hili, majitu yote yakainama na kumsujudia, na ndipo alipowaamuru waweze kurejea makwao Genchua. Na baada ya majanti kurudi katika dunia yao, mfalme aliwaamuru watu wake wakate miti ile na maharage ya ajabu ayatunze yeye mwenyewe. Na mara baada ya mfalme Eric kufa, alizikwa pamoja na zile mbegu sanjari na taji lake. Na Jaki kabla ya kulala alimuuliza baba yake kama majitu yale yangaliweza kuja tena duniani. Baba yake akamwambia kwamba hazikuwa zile bali ni simulizi za kufikirika tu, na wala yale madubwana hayapo katika dunia ya ukweli. Na huku nako binti wa mfalme Princess Isabel akaambiwa na mama yake ya kuwa yeye hutokea kwenye kizazi cha huyu mfalme Eric. Na sasa baada ya miaka 10 kuwa imekwisha pita, tunaona Jack ingali kawa mkubwa kabisa na anaishi na ami yake kwa kuwa baba yake amefariki dunia. Na ami yake alikuwa akimsindikiza mjini kwenda kumuuza farasi. Na anapofika mjini anakuta kuna igizo la kifalme likiendelea, ndipo anapojitoma ndani na kwenda kusikiliza. Jack anajionea binti mmoja mrembo ajabu, na muda kiduchu tu wanatokea wahuni na kuanza kumgesi kimwana yule. Jack anapojaribu kumsaidia walakini anapigwa usoni, na punde tu askari wa mfalme wanawasili mahala pale, na hapo Jack ndipo anapong'amua ya kuwa kisura yule hakuwa mwingine bali ni bintiye mfalme. Baada ya hapo tunamwona Rodrick ambaye ni mchumba wa kuchaguliwa Princess Isabel akizungumzia mipango yake ya harusi, licha ya Princess Isabel kutompenda hata kidogo bwana huyo. Rodrick anapoingia ndani, cha kushangaza hakuti yale maharage ya ajabu, ila lile taji la mfalme Eric bado lingalipo. Ah, mwizi ni nani? Bila shaka mwizi ni Monkey. Ndipo inapotolewa amri kwamba lango kuu lifungwe na Monkey atiwe mbaroni haraka sana iwezekanavyo. Jackie anapokuwa katika harakati zake za kumuuza farasi, yule Monkey anamfuata na kumwambia kwamba anataka kumnunua farasi, lakini yule Monkey hakuwa na pesa hata kidocho. Kwa hivi akampa Jackie maharage akimjuza kwamba maharage haya si ya kawaida, kwani ana uwezo wa kuibadilisha dunia na yupo mtu mahususi ambaye atabadilishana naye maharage kwa fedha. Mara baada ya kusema hayo, Monkey aliweza kuondoka na farasi. Hata asifike mbali, anakamatwa na askari wa mfalme na kurejeshwa ndani. Jackie alipofika nyumbani kwa ami yake, ami yake alimlaumu mno kwa upuuzi wa kuweza kubadilishana maharage kwa farasi. Ami yake aliadhibika vibaya mno hata akayatupa yale maharage kwa hasira. Jackie anaziokota mbegu zile na asijue kwamba mbegu moja ilisalia pale chini. Ikuluni mwa mfalme nako kuliharibika, kwani Isabel alikuwa akilazimishwa kuolewa na Rodrick. Wakati hayo yakijiri, tunamwona Rodrick akiwa anamhoji yule Monkey. Ndipo Rodrick anaamua kumuua yule Monkey. Na nyakati za usiku, wakati mvua kubwa ikiwa imeshtadi, Princess Isabel alikuwa katika farasi akilitoroka kasiri la mfalme, na safari hii iliyoenda kukomea katika kibanda cha kina Jack. Jack na Isabel wanaanza kusimuliana simulizi anuwai zenye kupendeza.
Na hata maji yalipoweza kuifikia ile mbegu, basi mbegu ikaanza kumea. Ghafla tu nyumba ikaanza kutikisika. Jaki alirushwa nje na Isabel akabaki mle ndani. Jaki anajitahidi kumsaidia, lakini nyumba inazidi kwenda juu. Hatimaye Jaki anaanguka na kuzirai. Asubuhi ya siku iliyofuata, Jaki anabumburushwa usingizini na wanajeshi. Jack anawaambia kila kitu kilichopata kudhihiri. Ndipo sasa mfalme alipotoa amri kwamba askari waende wakamfuate bintie huko huko alikoelekea. Rodrick na Jaki nao wakajiunga katika msafara ule. Walitembea umbali mrefu mno, mwishowe waliweza kufika kwenye kikomo cha mti ule. Baada ya kuwasili Genchua, Rodrick akamlazimisha Jaki aweze kumpatia mbegu za maharage. Jaki anapokataa tu anatishiwa kuuliwa, ndipo anapohiari kumpatia mbegu zile huku akiifichama mbegu moja. Na hivyo basi wakajigawa katika makundi ili kumsaka Princess Isabel. Wawili miongoni mwao wakakamatwa na Giant na Jaki akafanikiwa kukimbia. Na tunapohamia kwenye kundi la Bwana Rodrick, Rodrick anapomsukumia mwenzie kwenye maporomoko, mara tu wanavamiwa na madubwana. Aidha, rafiki yake na Rodrick anapata kutafunwa na jitu lile la kutisha. Rodrick anatumia taji la kichawi kama ngao. Rodrick akalivaa taji lile na kisha anakwenda kwenye himaya ya madubwana. Aidha, Princess Isabel naye alikuwa kafungiwa huko huko himayani. Basi majitu yale alipokwisha kumuona yule mtu akiwa kalivaa taji lile la kichawi, wote wakamsujudia na kumtii. Na sasa Rodrick akajisimika ufalme, ndipo aliponyakuliwa na tamaa za kuja kuitawala dunia. Hata akaambia majitu yale kwamba yajiandae kwa vita. Na tunapata kumwona Jaki akiwa kaingia katika himaya ya madubwana haya. Anafika jikoni na kumkomboa mwanajeshi wa mfalme anayenusurika kupikwa sanjari na kumwokoa Princess Isabel. Baada ya kufanikiwa kutoka nje, walikuta dubwana lenye dhima ya ulinzi likiwa limejilalia linakoroma na kutoa mashuzi tu. Jaki anaenda kumwekea mzinga mdomoni, dubwana linaamka kwa kihoro na kitete na kuangukia maporomokoni. Huyu mwanajeshi akamwambia Jaki kwamba hawezi kuondoka hadi amkomboe Rodrick, na Jaki alazimika kumfikisha mtoto wa mfalme nyumbani kwao salama. Huku duniani nako mfalme alipouona mwili wa dubwana ukianguka, akawaamuru wanajeshi wake waweze kukata ule mti wa ajabu. Mfalme alikuwa akichelea kwamba lau kama majitu yale yangeweza kuuvamia ulimwengu, wasingeweza kuyazuia katu. Na tukirejea Genchua, tunamwona Rodrick akiwa kalikusanya jeshi kubwa mno la majiant na anajiandaa kuja kuivamia dunia. Komando wa mfalme alipokwisha kumuona Rodrick amemhalifu na kumsaliti mfalme wao, akamvamia. Walipambana vilivyo na hatimaye Rodrick aliuliwa. General Fallon akalitoa taji na kujisimika ufalme. Hata majitu yale yalipokwisha kumuona General Fallon kalivaa taji hili, yote yakainama na kumsujudia. Nao mti ukaanza kukatwa ingali Jack na Isabel wakiwa kwenye mti bado, na hata komando wa mfalme naye alifanikiwa kurukia ule mti. Hatimaye mfalme aliletewa bintie ingali akiwa salama kabisa. Mfalme akamshukuru mno Jack. Wakati huo huo, General Fallon naye huku anaokota maharage ya ajabu yaliyokuwa yamedondoshwa na Rodrick. Alipoyatupa kwenye maji tu yakamea na akaanza kuikwea miti ile ili kuja kuivamia dunia. Katika dunia, Jack alipokuwa akijiandaa kuondoka, akaona madubwana yakiwa yanashuka kwa kasi kuja duniani. Ndipo Jack anapotoka mbio mbio na kwenda katika jumba la kifalme ili kumtaarifu mfalme kwamba kuna uvamizi wa majitu ya kutisha. Na pia akamwamuru pasta agonge kengele ya hatari. Madubwana haya yaliua yeyote yaliyoko mbele yao, na kwa kuwa watu hawa ni nasaba moja na mfalme Eric, kwa hivyo majanti walidhamiria kulipiza kile kisasi chao cha kale. Watu walikumbwa na taharuki mno na kukimbilia katika ngome ya mfalme. Amri ikatolewa kwamba lango kuu lifungwe. Jack aliyekuwa akiandamwa na General Fallon hatimaye alifanikiwa kuingia ndani. General anachabangwa mishale ya kutosha na kudondokea motoni. Vita viliwiva na kuchachamaa kinoma, ndipo majanti yalipoanza kufurusha vitu vizito kuielekea ngome ya mfalme. Mfalme akamwamuru mwanaye akajifiche katika ile chemba yake ya siri. Akamwambia Jaki kwamba amlinde mno bintiye. Ndani walipata kuliona kaburi la mfalme Eric, na ghafla tu wakaona ardhi ikiwa inapasuka.
Kwa sababu General wa Madubwana aliyekuwa kazamia katika maji ameingia ndani kabisa ya ngome ya mfalme. Baada ya kuingia ndani, dubwana lile linafanikiwa kumkamata princess na pia akamshika Jack aliyekuwa akijaribu kumuua. Lo, jitu lile linapotaka kummeza Jack tu, Jack anaidondoshea mbegu ya harage kwenye mdomo wa jitu lile. Basi mbegu ile ikaenda kulisambaratisha tumbo la General Fallon na kuliharibu kasiri la mfalme. Huko nje vita ilikuwa imepamba moto vilivyo, lakini punde tu mfalme na jeshi lake wanapigwa na kibuti mara baada ya kuona majanti haya yakishusha silaha zao na kusalimu amri. Walipogeuka nyuma, walishangaa kumwona Jack akiwa kalivalia taji la mfalme Eric. Jack akatoa amri kwa yale majitu kwamba yarejee makwao Genchwa. Baada ya hapo, tunamwona Jack akiwa na Isabel wameoana na wanawasimulia watoto wao habari za majitu yaliyopata kuivamia dunia. Watoto wakauliza kuhusu taji la ajabu, wakawaambia kwamba taji hili liko salama hadi leo, na sasa tunaona taji hili likiboreshwa ili liweze kuonwa vizazi na vizazi vijavyo. Ndipo tunaporejeshwa kwenye nyakati za sasa ambapo taji hili limehifadhiwa jijini London. Na huu ni mwisho wa simulizi ya filamu hii ya kusisimua. Langu jina ni Chamakizo.